Niseme kwamba kubwa kabisa ni kwamba timu imerejea leo kutoka Dodoma baada ya mchezo wetu wa mwisho ambao tuliucheza dhidi ya timu ya Tanzania JKT na kupata ushindi bao 1-0 hapo jana. Lakini timu baada ya kurejea hii leo imeingia kambini moja kwa moja kama kwamba ratiba inaonyesha tuna mchezo dhidi ya Simba mnamo siku ya Jumatano. Kwa hiyo maandalizi ni muhimu. Kuna mchezo ambao unacheza bila kuwa na maandalizi. Tunafahamu kwamba ni mchezo ambao utakuwa na ushindani, utakuwa na mashiko, watu wengi wanasubiri kwa hamu kujua matokeo ya mchezo huo. Lakini kama Azam Football Club ni kwamba tupo katika maandalizi ya kujiandaa na mchezo wetu dhidi ya Simba, na kuna kitu ambacho kizuri au kitu ambacho watu wengi wanakisubiri, matokeo bora kutoka kwenye timu yetu. Kwa hiyo wachezaji wanafahamu nini umuhimu wa mchezo huo, lakini mchezo kati ya Simba na Azam ni kama mchezo mingine ambayo tumeicheza na ambayo tutaicheza katika ratiba ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Asanteni sana. Ndugu zangu waandishi wa habari, assalamu alaikum. Bila shaka kila mmoja ni mzima. Napenda kuchukua nafasi hii kutoa kauli rasmi ni kwamba nafasi ambayo nilikuwepo nikihudumu ya msemaji wa Azam Football Club, kwa sasa sitokuwepo kwenye nafasi hiyo kuanzia leo, na niseme tu kwamba kwanza natoa shukurani za dhati kwenu kama waandishi wa habari wenzangu kwa ushirikiano mkubwa ambao mlikuwa mkinipatia kipindi chote hicho ambacho nikihudumu ndani ya Azam Football Club. Lakini niwaambie tu kwamba kwa sasa sitokuwepo na kampuni bado inanihitaji, imenipangia majukumu mengine ndani ya kampuni ya Azam au Said Salim Bakhresa bado ni mwanafamilia, lakini majukumu ya uzungumzaji nitakuwa sitokuwepo, lakini bado nipo kwenye kampuni ya Azam na majukumu yangu mengine yanaendelea ndani ya Azam. Ni matumaini yangu kwamba mtakuwa mmenielewa, lakini naomba kwa ushirikiano wenu wote kama vile tulivyokuwa mnashirikiana na mimi, basi yule ambaye atakuja kushika nafasi yangu mumpe ushirikiano mkubwa na muwe naye karibu. Azam bado ni yetu sisi kama Azam Football Club, lakini niseme tu kwamba ushirikiano ndio kitu cha muhimu, na kama nimewakosea naomba mnisamee, lakini anayekuja vile kuchukua nafasi yangu, kama mtaona anaenda tofauti, mumwambie ili aweze kwenda sawa na nyinyi. Asanteni sana na kila la heri kwenye shughuli zenu.